Yela, okay, mambo bado yanakuwa ni mulwa na mambo yanakuwa ni mazuri sana. Sasa nimekuja na OMMY Dimpoz. Baada ya OMMY Dimpoz kuachia goma lake kali ambalo linakwenda kwa jina la Yanje ambayo amemshirikisha Seisha. Okay, ngoma nzuri sana, anafanya vizuri this time, linafanya vizuri kabisa na limesha be trend number 1 on YouTube channel. So baadhi ya wasanii wa Tanzania, OMMY Dimpoz atangaza kuachana na kiki kwani hazina maana. Baada ya wasanii wa Tanzania wanaaminika katika kiki kutengeneza mazingira kabla hawajaachia ngoma, ati OMMY Dimpoz amesema kiki yake aliyoifanya kwenye ngoma ya Wanjela inatosha, na alichogundua wasanii wengi kiki zao huwa kubwa kuliko ngoma wanazoziachia. Ndio maana hakufikiria kutengeneza kiki ili aachie ngoma yake mpya ya Yanje. Na tukumbuke hii ni ngoma imetoka muda kidogo, lakini kuna baadhi ya mafansi wanaomfuatilia kwa ukaribu. Nasoma baadhi ya comment kama tano au sio nne hivi. Huyu anaitwa HB Wile JR amesema kweli kabisa, na pia huyu anaitwa DBY TZ akasema okay. Huyu anaitwa Masuje JR akaweka tu maneno fulani. Alafu huyu Official Free Soul akaandika akomae. Alafu huyu wa mwisho anaitwa Official Free akaandika video kufikisha milioni 1 viewers kwa mwezi, wakati wengine ni wiki. So anazungumzia ile video ambayo ilipigisha kiki, na kama umenukuu hapa kidogo nilichokuwa nakwambia kwamba ameelezea kuhusiana kwamba kiki huwa inakuwa juu kuliko hata ngoma, yani kiki inafanya vizuri katika mitandao kuliko hata wimbo. Amejifunza jambo, basi wacha tuone na hii ya kwake vipi ambayo amepiga inaitwa Yanje na Sheisai au vipi? Basi enjoy the day, use the time and the efforts effectively. Subscribe Bongo Konki Media kwa more updates and more details. For me, I for you back. Naitwa Daniel. For me Facebook, Twitter pamoja na Instagram as Naida Daniel. Enjoy.